Bubujika, bubujika. Utupe kicheko yao, bubujika. Bubujika, bubujika, bubujika. Sema kwako Kisima. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Basi naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana praise team. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa, Bwana Yesu asifiwe. Tutakiane amani namna hii. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu na tukaweza kufika katika madhabahu yake. Naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa usharika huu, mchungaji, kiongozi, wainjilisti na watumishi wote ambao tuko pamoja mahali hapa, na kila mmoja ambaye amefika katika ibada hii ya jioni ya Evening Glory. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo mlango wa 13 na ule mstari wa 19. Mathayo mlango wa 13 na mstari wa 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Tarudia tena mstari huu. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine. Asante kwa ajili ya aliyeko mahali hapa, lakini asante kwa ajili ya yule anayetufuatilia kwa njia ya Bethel Radio. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Sema na mioyo yetu tena siku ya leo, na nguvu zako zikiwa zinatufunika. Asante kwa kuwa utasema nasi upendavyo. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pigia na Yesu makofi tena. Jana tulianza kwa kuangalia juu ya watumishi na katika majira mapya ya mtu au ya familia. Katika safari ambayo tumekuwa nayo tukiwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu James Kamera, Mungu amesema nasi kwa habari ya majira mapya katika familia, majira mapya katika familia au majira mapya kwa mtu binafsi. Na katika mambo aliyoyazungumza, alizungumza kwa habari ya kuombea watumishi sahihi, ukutanishwe na watumishi sahihi katika msimu mpya au katika majira mapya ya maisha yako. Na jana tumeanza kwa kuangalia juu ya watumishi katika majira mapya ya mtu au ya familia. Watumishi katika majira mapya ya mtu au ya familia. Na jana tumezungumza kwa undani kidogo, tukaweza kutazama mambo machache.
Kwa sababu unapoingia msimu mpya au unapoingia majira mapya kwenye maisha yako, au familia inapoingia majira mapya, inahitaji neno la maarifa au inahitaji neno la ufalme ambalo litatoa maelekezo maalum, ambalo litatoa maelekezo maalum kwa habari ya huo msimu au kwa habari ya hayo majira ambayo Mungu amewapa kuingia au majira ambayo Mungu amekupa kuyaingia. Na tumesoma tena leo kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 19, tukaona Biblia inasema mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu na kulinyakua lililopandwa moyoni mwake. Na wakati tunazungumza jana kwa habari ya neno la ufalme, tulisema neno la ufalme ni neno lililobeba maelekezo maalum, ni neno lililobeba maelekezo maalum kwa mtu au kwa watu maalum kwenye majira husika. Linabeba maelekezo maalum. Na tulipokuwa tunazungumza juu ya maelekezo, maelekezo yanaweza yakaja kama masharti, maelekezo yanaweza yakaja kama maonyo, maelekezo yanaweza kuja kama tahadhari, lakini ni maelekezo ambayo mtu anapewa maalum sana kwa ajili ya msimu au kwa ajili ya majira mapya aliyoyaingia katika maisha yake. Na tukaona neno la ufalme linabebwa na mtumishi maalum sana kuja kwenye maisha yako. Sio kila mtumishi anaweza akabebeshwa neno lako la ufalme. Anaweza akasimama hata na sio kila wakati anaweza akabebeshwa neno lako. Wakati mwingine anaweza akaja na neno lako, lakini wakati mwingine akaja akazungumza, ukapata neno la kukusaidia katika mambo yote, lakini ukakosa neno la ufalme. Na mojawapo ya kitu ambacho tumezungumza kwa kirefu sana jana, nimezungumza na wewe kukuambia katika majira mapya ya maisha yako yoyote, majira mapya katika maisha yako au majira mapya kwenye familia yako, lazima Mungu atakuinulia watumishi waliobeba neno la ufalme kwa ajili ya maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu atakuinulia. Lakini katika hayo tunapoendelea siku ya leo, nataka uangalie pointi mbili zifuatazo, usizisahau, naomba uandike. Wakati Mungu analeta mtumishi au watumishi kukupa neno lenye maelekezo ili kukujenga, wakati Mungu analeta mtumishi kukupa neno lenye maelekezo, kukupa neno lenye maelekezo ili akujenge, adui pia naye ataachilia watumishi ili kukupa neno la kukuvuruga. Adui pia ataachilia watumishi ili kukupa neno la kukuvuruga. Na hapa ndiyo lazima ujue namna ya kutofautisha, kwa sababu wakati Mungu analeta mtumishi kwenye majira mapya ya maisha yako, na huyo mtumishi analetwa au watumishi hao unakutanishwa nao, au sio lazima ukutane nao ukazungumza nao. Wengine unakutanishwa nao kwenye madhabahu. Kuna wengine anaweza akafungulia redio fulani, yule mtumishi akazungumza neno la kumsaidia. Lakini nachotaka ujue, wakati Mungu anaachilia hao watumishi kwako, wakati huo huo pia adui naye anawaachilia watumishi wake ambao wakati mwingine wanakuja wakiwa wamevaa sura Ya mwana kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, na wao wanakuja kukuachilia neno la kukuvuruga, neno ambalo litakutoa kwenye njia ya Mungu, neno ambalo litavuruga msimu wako au litavuruga majira yako mapya. Na ndio maana Mungu anatupa kujifunza, tutaelewa namna ya kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, andika. Jambo la pili, andika. Shetani atapambana na wewe sana juu ya neno lako la ufalme. Shetani atapambana na wewe sana juu ya neno lako la ufalme. Shetani hatapigana na wewe kukuzuia usisikilize mahubiri. Hatapambana na wewe kukuzuia usiyasikilize mahubiri. Atapambana na wewe usisikilize mahubiri ambayo ndani yake yana neno lako la ufalme. Atapambana na wewe kukuzuia usipate neno lako la ufalme ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yako. Kama Mungu ataturuhusu, tutaangalia kuna wakati ambao neno la ufalme linaweza likawekwa kwangu, kwa mfano, ili ulipate likusaidie katika majira mapya ya maisha yako. Nisikilize kwa makini sana. Sasa lile neno limewekwa kwangu na Mungu nikuletee. Shetani atakachokifanya kimojawapo, anaweza akazusha habari zinazolihusu, ziwe ni za kweli au ni za uongo, ili ukishazisikia zile habari, ukija kukutana na mimi, hata nikijaribu kukuhubiria, haunitazami tena kama mtumishi wa Mungu ninayeleta neno kwako. Unajaribu kukumbuka zile habari mbaya ulizozisikia juu yangu. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana. Mungu anajua madhaifu ya watumishi wake kuliko sisi. Wakati mwingine shetani anaweza akakusikizisha habari mbaya za mtumishi fulani, ili kwamba kama ana neno la ufalme kwa ajili yako asiweze kuliachilia hilo neno kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni kitu gani nataka uone hapa? Shetani atapambana na wewe usisikie neno la ufalme. Atapambana kukuzuia usilipate, au hata ukilipata usielewe. Atapambana na wewe kukuzuia hilo neno la ufalme usilipate, au hata kama ukilipata hilo neno la ufalme usilielewe. Kumbuka kitabu cha Mathayo 13:19 tuliyosoma, mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe nalo. Hebu sema asilielewe nalo. Naye huja yule mwovu na kulinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo shetani atapigana na wewe kukuzuia usilielewe hilo neno lako la ufalme hata kama ukilipata. Sasa leo nataka tuangalie mtumishi anayeletwa kwako au kwenu katika majira mapya, zingatia yafuatayo. Mtumishi anayeletwa kwako au anayeletwa kwenu katika majira mapya, zingatia yafuatayo. Zingatia yafuatayo. Kuna mambo muhimu sana hapa natamani tuyatazame kwa dakika chache. Mtumishi anayeletwa kwako au kwenu katika majira mapya, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, pima kila jambo kwa neno la Bwana. Pima kila jambo kwa neno la Bwana. Nataka tuende taratibu kabisa umwelewe Mungu. Pima kila jambo, pima kila jambo kwa neno la Bwana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana Mlango wa 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wamekwisha kutokea duniani. Anasema msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kama zatoka kwa Bwana. Tunapokuambia pima kila jambo kwa neno la Bwana, maana yake ili kuweza kutambua na kujua huyu aliyekuja anatokana na Bwana au hatokani na Bwana, inakulazimu ndani yako huo umejaa neno la Mungu, kwa sababu bila kuwa na neno ndani ya moyo wako hautaweza kupima kwa namna ile ambayo Mungu ameikusudia uweze kupima. Kwa sababu katika maeneo ambayo ni magumu sana na Biblia imezungumza hapa, msiziamini kila roho. Hebu sema, mwambie jirani yako, usiziamini kila roho. Ninaweza nikaja kwako nikazungumza kama vile Bwana kaniita, na nikazungumza na wewe kama vile ni Mungu kasema, lakini ni lazima na wewe uwe una neno la Bwana ndani yako kupima kitu ninachoongea, kwa sababu usipojua namna ya kupima utajikuta umekubali na kitu ambacho Mungu hajakisema kwenye maisha yako. Unaweza ukakubali ukapokea kitu ambacho hakitokani na neno la Mungu, na Biblia inatuambia hakuna chochote ambacho Mungu anaweza akasema kwenye maisha ya mtu ambacho kipo nje ya neno lake. Kila atakachokuambia kipo katika neno lake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa lazima upime, umpime kwanza huyo mtumishi kwa neno la Bwana. Lazima utazame vizuri anachokizungumza na kitu anachokisema ndani yako unasikiaje wakati anaongea. Ngoja niwape mfano. Mimi kuna mtu aliwahi kuja akaniambia Bwana amesema nami. Unajua, ukiwa na wewe una Roho Mtakatifu utasikia na wewe ndani yako Bwana hapa hayupo. Akaniambia Bwana amesema nami, na akaniambia vitu vizito kama vinaelekea ukweli hivi, vinaelekea ukweli kabisa, lakini ndani ya moyo unasikia roho nzito, unasikia kama ndani yako kukosa kibali na kile mtu anachosema, unasikia ndani yako kukosa amani. Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maana yake unakosa amani kabisa katika moyo wako, unakosa kabisa kuendelea kusikiliza. Wakati mwingine unaweza ukasikiliza kwa hekima, lakini kwa kweli haupo. Wangapi mlishawahi kukutana na kitu cha namna hii? Tupungiane namna hii. Anaweza akaongea, unajua mwinjilisti, niliona 1 2 3. Unajua unamsikiliza, lakini ndani umeshafinyangwa, umeshaona kabisa hamna kitu. Lakini anaweza akaja mtu wa kawaida kabisa akakwambia kwa kweli, hebu ombea hili jambo, ukasikia kabisa huyu ni Bwana anasema nami. Amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Kuna watu ambao mko hapa mnanitazama, wamewahi kuja watumishi kwenu, moyo ukagoma, lakini ukasema huyu ni mtumishi wa Bwana. Sasa Biblia inasema tusipompokea atakung'uta mavumbi. Asiye wa Bwana mwache akung'ute mavumbi. Mwambie jirani yako afadhali akung'ute mavumbi. Unajua ni afadhali asiye wa Mungu akung'ute mavumbi aondoke, maana hatutakupata kitu. Nikakutana na mwingine anazungumza kabisa ya kwamba Bwana amesema nami, lakini ameniambia kabisa kwamba acha huduma kwa sasa. Tazame jirani yako. Mojawapo ya kitu cha kupima, angalia pia huyo mtu anaongea nini. Hivi ukiniambia niache kumtumikia Mungu, si nitaumwa miaka mingapi? Maana nisipotumika ni maumivu, huo ni ugonjwa. Mtu anakuambia nasikia ndani yangu kabisa, achana na hicho kitu, nenda kafanye mambo mengine. Bwana amesema. Huyo sio Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Baada tutaendelea tu, mtanielewa. Lakini pia pima anachosema kama ni sawa na neno. Ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 14 mstari wa 14, kuna watu huwa wanajituma, hawatumwi. Yeremia mlango wa 14 mstari wa 14, tusome huo mstari tuendelee mbele kidogo. Yeremia mlango wa 14 mstari wa 14 anasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao. Wawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Maana yake hao manabii wametokea, wameanza kuwatabiria watu, wanawaambia mtatoka huku, Mungu atawasamehe. Na wakati ulikuwa bado. Yeremia anaambiwa, waambie hao manabii walioko huko wanasema nimewatuma, mimi sikuwatuma. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa lazima upime. Ninakuwekea mambo haya ya kuzingatia kwa sababu ni mojawapo ya vipengele vya muhimu sana. Majira mapya kwenye maisha yako, kuna mambo mengi sana yanatokea, na mojawapo ni watumishi kuletwa na neno la ufalme kwenye maisha yako. Lakini wengine pia watafunuliwa ambao si wa Bwana kwa ajili ya kukuvuruga. Ili kuweza kujua, lazima upime kwa neno. Wangapi tumeelewa jambo la kwanza? Jambo la pili, usimtegemee wala kumwamini huyo mtumishi, ila muamini Mungu. Hata kama ameletwa na Mungu, usimtegemee wala kumwamini yeye, ila mtegemee na kumwamini Mungu peke yake. Hapa nitazungumza kidogo hapa. Usimtegemee wala kumwamini, bali mtegemee na kumwamini Mungu peke yake. Kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5. Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Naomba unisikilize kwa makini sana. Katika eneo ambalo watu wengi sana tunakosea ni pale tunapoondoa utegemezi wetu na imani zetu kwa Mungu, tunazipeleka kwa mtumishi. Ni kitu hatari kupita unavyowaza, kwa sababu yule mtumishi ambaye unamtegemea, unapeleka utegemezi na unapeleka imani kwake, ni mtu kama wewe, ana dhambi kama zako, anakosea kama wewe. Ni neema tu ya Mungu inamshikia kwa wakati fulani kukuletea neno la kukusaidia. Ni kitu gani nataka niseme hapa? Tunajikuta anapoletwa mtumishi kwenye maisha yako, ghafla unatoa imani yako kwa Mungu na utegemezi wako kwa Mungu unaweka kwake, kiasi ambacho hata ukikutana na chochote unamwambia, hebu niambie, Bwana amekwambiaje? Bwana amekwambiaje mwenzi? Bwana amekwambiaje? Unajua Bwana akikuambia wewe, naamini kabisa ukisema wewe nimevuka. Unakutana na mtu anamwamini mtumishi kuliko Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Amina ni chache. Unamwaminije mtumishi kuliko Yesu? Unamwaminije mtu ambaye, na mimi nazungumza hapa, hata mimi usiniamini. Mwambie jirani yako, hata yule aliyesimama pale usimwamini. Usijaribu kuona nahubiri hapa wakati mwingine tunanena mpaka kwa lugha. No, ni neema ya Mungu inatushikilia hapa. Hatutaki imani zenu zihamie kwetu, hatutaki utegemezi wako uhamie kwetu. Utegemezi wako uende kwa Yesu, imani yako iende kwa Yesu peke yake. Kanisa, haleluya. Yesu akinitumia mimi sawa, akinitumia Kinyasi sawa, mwinjilisti sawa, mtumishi wa Bwana pale sawa, lakini haimaanishi Sio mtumishi wa kweli. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, mtumishi, kwa nini upokei simu yangu? Nikamwambia, mpendwa, tumeenda na wewe karibia mwezi mzima, utoki. Kila unachopitia lazima uniulize. Ukikutana na jambo hili lazima uniulize. Ukikutana na hili lazima uniulize. Mtoto gani ambaye ukui? Nikamblock, akapiga na simu nyingine. Alipopiga na simu nyingine nikamfundisha tena kwa wiki mbili, nikamblock tena, akapiga na simu nyingine. Sasa ndio nikajua hamtegemei tena Yesu, anamtegemea Goodluck. Mnatuvuruga na Mungu, mnavuruga uhusiano wetu na Mungu. Kitu gani nataka nikwambie? Ukijikuta umehamisha utegemezi wako kutoka kwa Yesu ukauleta kwa mtu, ninaweza nikakwambia chochote ukakubali. Na hapa ndio watu wengi wamepotelea hapa. Nikakutana na mtu mmoja ananiambia, mtumishi, nimejaribu kuongea na mume wangu anielewe. Nitafanya mwenyewe. Kwa nini? Mtumishi kasema. Maana yake wewe ukipata shida, wa kwanza kumwangalia ni mtumishi. Ngoja nikuulize swali. Kati ya mimi na Mungu, nani yuko karibu na wewe? Kwa nini unakuwa mwepesi kunipigia simu kuliko kumpigia kwanza Mungu? Mtazame tena jirani yako. Tunaongea mambo magumu kidogo hapa. Kumbuka tunajengana mashujaa. Haleluya. Inakuwaje rahisi sana kunipigia wakati mwingine niko mbali kweli? Na Biblia inasema ametuchora katika viganja vyake. Maana yake yuko karibu na wewe kuliko. Biblia inasema mimi ni Mungu niliye karibu, sio Mungu niliye mbali. Lakini bado mtu anaweza akaweka utegemezi kwa mtu. Baba, baba sema. Unakutana na watu wengine wanasema baba sema, sema nami, prophesy. Tafanyie jirani yako. Prophesy. Sema papa. Sema tupone. Tupone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu sema amen. Ni wangapi mmeelewa habari ya utegemezi? Usihamishe. Hata kama nikija siku hiyo nikaomba, tukaomba kwa ajili yako ukavuka, achana na mimi. Angalia Mungu aliyekuponya. Ng'ang'ana na huyo Yesu anayeponya. Hakuna mtu hata mmoja aliye na uwezo wa kuponya ndani yake. Aliye na uwezo wa kuponya ni Yesu peke yake. Nguvu zote ziko juu yake. Anatutumia sisi tu kama chombo. Kanisa, haleluya. Ukitaka kunielewa hichi ninachoongea, ukimkuta yule punda aliyembebaga Yesu, kama ukimkuta, mwambie ajaribu kuingia Yerusalemu leo. Mwambie ajaribu. Najua kipindi kile alipigiwa makofi, watu walitandaza nguo chini, watu wakampokea kwa heshima.